Basi unuka kisigino chake akachezea saba hapa, nakumbuka, mnakumbuka? Alafu pale sasa ndo tukapata ile kunuko kukaja, umeona? Tukaipata pale kunuko kukaja kuisanmiana kubuja kitari, si hapa nyumbani, wakija na nguo wataondoka uchi. Kwa hiyo pale sasa tukaonekana kwamba sisi tunaweza kwenda. Kwa hiyo kwenye hii bado sana muhimu kwamba mashabiki tusikate tamaa, tuhakikishe hii Simba yetu tufanye kila linavyowezekana, upepo mbaya tuuache, basi tuje kuishangilia timu yetu.
Na watani zako jana, baada ya wale Waarabu kutoa sare, wanaona kama kundi limekaa sawa sasa, kwamba nafasi ya wao kwenda robo fainali bado ni nyeupe. Unawaambia nini watani zako?
Kama wao wanaona nyeupe nyeupe, kwa sababu mimi ninavyojuaga huku nyumbani wanafanya vibaya, umeelewa? Wamecheza na USM Alger kule walishinda, lakini hapa alipigwa mbili, si mnakumbuka? Timu nyingi zinakujaga hapa zinaokota ponti, kule ugenini ndo zinafanya vizuri. Kama unakumbuka kipindi cha zamani waliamua mpaka kuhamia uwanja Mwanza. Kwa hiyo hicho anachokisema wewe unachokisema, walisema mwanzo watachukua pointi 3 kule za Medeama, watachukua pointi 3 huku za Medeama.
Kirumba
Ina maana atamchukulia pointi 6, lakini mwisho wa siku hana.
za Al Ahly pia
Alisema kabisa na Al Ahly watachukua, lakini wakakosa pia na za Al Ahly. Jioni kabisa wakachomoa, maana alikuwa hapo akose zote. Kwa hiyo anakwenda kwa Al Ahly, wakati huo Al Ahly anahitaji kufanikiwa na yeye kupita. Unajua jana Al Ahly ametoa suluhu bila bila, anaenda kule sasa kwake.
bila bila
Kama huko suluhu kule akienda akidonyolewa. Kwa hiyo akienda utopolo kule kazi yake itakuwa kubwa, shughuli itakuwa sio ndogo. Kwa hiyo bado ana kazi ngumu sana sana. Ndio maana ukaona yule msemaji wao akasema kabisa, bwana, hii mechi hizi sio mchezo. Kwa hiyo yale ya kusema watachukua nani, baadhi ya mashabiki wao waliokuwa wanasema kundi lao wapangiwe na Wydad na Mamelodi na Al Ahly. Sasa hivi ukiwauliza utaona pua tu zinabwikua kama sungura, hawatakuwa na majibu sahihi ya kukwambieni. Kama mimi muongo, watafuteni mkawaulize wale waliokuwa wanasema hayo, watakwambieni kitu gani kinachoendelea sasa hivi. Sasa hivi wao wamekaa na ya Mungu mengi, lolote likatokea alhamdulillah. Lakini nawaambia tu haya mashindano lazima ucheze mara kwa mara, mara kwa mara upate uzoefu. Pumzi yao kisoda, mashindano yale sio ya kwao.
Si wanasema
Kwa hiyo waendelee bado kujifunza kwetu ili waweze na wao hapo mbele kufanya vizuri. Naamini hata
kwamba makundi ndio ilikuwa malengo yao, kwa hiyo hichi ambacho kinatokea ni bonus tu kwa upande wao.
huko kumebadilika huko, akisema hivyo ndo mwenye kushindwa. Unajua mtu yoyote mwenye kushindwa kusema vitu kama hivyo ni kawaida. Mimi sijajua kama mwanzoni walikuwa wanasema wao, yani wao malengo yao ni makundi. Hapana, unaposhindwa ndo vile unakuwa, ndo inakuwa kama ile ninayosemaga ngedere. Kwa hiyo kule wameshapashindwa, wanaona bora waishie hapa, wajipange tena mwaka mwingine, wajue wanafika wapi. Kwa hiyo ina maana kwenye hili mimi naona kwamba hawa habari zao zishakwisha. Wacha sie tuendelee, tujipapatue ili kuweza kurudisha ile heshima yetu ya Tanzania.
Ya Tanzania. Shukrani sana.
Asante sana.